Katika tukio la kutisha lililozua huzuni kimataifa, meli ya wahamiaji waliotoka Ethiopia ilizama katika pwani ya kusini mwa Yemen, ikisababisha vifo vya takriban watu 70 huku wengine zaidi ya 70 wakiwa bado hawajulikani walipo. Meli hiyo iliyokuwa imejaa watu kupita uwezo wake ilizama karibu na eneo la Abyan, ikihusisha jumla ya abiria wapatao 154 waliokuwa wakielekea kwenye Ghuba ya Uarabuni kupitia Bahari ya Aden. Waokoaji wamefanikiwa kutoa miili ya watu 54 kutoka eneo la Hanfar na wengine 14 waligunduliwa wakiwa wamefariki katika eneo la karibu la Zanzibar. Idadi ya waliookolewa ni ndogo mno, chini ya watu 12 waliweza kupona katika mkasa huo. Meli hiyo ilikuwa katika mkondo wa kawaida wa uhamiaji wa baharini unaotumiwa na maelfu ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika kuelekea Mashariki ya Kati. Hata hivyo, njia hiyo ilijulikana kwa hatari zake nyingi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vyombo vibovu vya usafiri, hali duni ya usalama na ukatili kutoka kwa wasafirishaji haramu wa binadamu. Hii ni mojawapo ya matukio mabaya zaidi yaliyotokea mwaka huu kwenye njia hiyo hatari na linaloongeza presha kwa mashirika ya misaada ya kibinadamu na mashirika ya kimataifa ya uhamiaji kuchukua hatua madhubuti. Yemen, ambayo tayari inaelemewa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, sasa imeongezewa mzigo mkubwa wa kibinadamu. Juhudi za kutambua waliokufa na kutafuta waliopoteza zinaendelea, huku mashirika kama shirika la uhamiaji la kimataifa yakitoa misaada ya haraka kwa manusura wachache waliopatikana. Wakazi wa maeneo ya pwani pia wameungana na waokoaji kusaidia juhudi hizo katika mazingira magumu ya kiusalama. Ajali hii imesisitiza kwa mara nyingine hatari inayowakumba maelfu ya watu wanaolazimika kuhatarisha maisha yao wakikimbia umaskini, ukosefu wa ajira na migogoro katika nchi zao za asili. Pamoja na juhudi za kimataifa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, maafa kama haya yanazidi kuonyesha udhaifu wa mifumo ya ulinzi kwa wahamiaji katika maeneo ya mgogoro kama Yemen.